Kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikusogezee faida kiduchu za mti wa mtulatula au ndulele kama wengi walivyozoea kuuita. Naam, leo nakupa faida kidogo za mti wa ndulele ama mtulatula ili ujifunze tiba yake hapa mawili matatu. Moja, ukichukua mizizi ya ndulele, mizizi minne, yani vipande vinne, ukaweka kwenye sufuria, ukaweka na maji vikombe viwili, na hapa nazungumzia vikombe viwili vya chai, ukachemsha vizuri, alafu ukawa unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kingine jioni, yaani usiku. Hii itakusaidia kuondoa ugonjwa wa tumbo kuunguruma, yaani kuondoa ngiri kwa wanaume. Unaumwa ngiri ewe mwanaume, tumbo la unguruma, chukua mizizi minne ya ndulele, weka kwenye sufuria, weka maji vikombe viwili, vikombe vya chai ama zaidi, chemsha ichemke vizuri, toa vikombe vyako viwili, kimoja kunywa asubuhi, kingine kunywa jioni. Changamoto ya ngiri itaondoka. Fanya hivyo kwa siku 3, siku 2. Lakini mbili, kuhusu mti wa ndulele, ukichukua mizizi ya ndulele au mtulatula, chukua mizizi vipande vinne, ukachemsha vizuri, ukatia katika chombo chako cha kuogea na ukaongeza na maji humo, ukaenda kuoga. Hii inasaidia kuondoa nuksi, inasaidia kuondoa mikosi katika mwili, na pia hii inaleta mvuto mkali wa mwili. Tumia tiba hii kutwa mara moja kwa muda wa siku 7 tu, utakwenda kupata matokeo makubwa kabisa. Lakini kingine, ukichukua mizizi ya ndulele au mtulatula ukaikausha, kisha ukasaga ikawa unga, ule unga wake ukaweka katika mafuta ya kupakaa, ukawa unapakaa. Hii inasaidia kufanya uwe mtu mwenye mvuto mkali, mtu wa kupendwa na watu. Mizizi ya ndulele ukaikausha, ukasaga vizuri, unga wake changanyia kwenye mafuta yako ya kupakaa, uwe unapakaa. Ni nzuri mno, ni mvuto mkubwa sana. Hayo ni mawili matatu kuhusu mti wa ndulele, mti wa mtulatula.